So, wakati unafanya maombi yule mama akafunguliwa tayari, je, ulifuatilia maisha yake?
Ndiyo. Nilifuatilia maisha yake na nikaambiwa kwamba kwa sababu yule mama ndiye aliyekuwa amemtuma yule bwana kwenda kutafuta mahali ambapo anaweza akaombewa na akafunguliwa. Lakini kumbuka kwamba yule mama haikuwa mara yake ya kwanza kuombewa. Alishaombewa zaidi na zaidi na zaidi. Lakini sasa hata yeye kuja kuombewa huku haikuwa rahisi kwa sababu hakuwa anaamini tena maombi, maana ameshaombewa sana. Sasa huyu rafiki yake ambaye alimtuma kuja kwangu kuulizia habari zangu, baada ya mimi kuonyesha imani ya kumwombea huyu na yule akafunguliwa, na yule rafiki akaenda kumwambia yule mama kwamba umefunguliwa kupitia mimi, nimeombewa kule, tuliomba juu ya tatizo lako na mimi nikaombewa nikaanguka, na wewe huku vipi? Yule mama alisema kwamba katika saa ile ambayo katika ile saa ambayo yule bwana tunamfanyia maombi alipopoteza fahamu, hata huyu mama huku nyumbani alisema kwamba alijikuta tu ameanguka naye amepoteza fahamu. Sasa hata wale ndugu zake walifikiri labda huenda amekufa na ile tatizo, lakini kumbe alikuwa amefunguliwa. Kwa hiyo hivi sasa yule mama ameokoka, anampenda Yesu, anaendelea na huduma, na hata sasa maisha yake Mungu ameshaanza kumuinua tena.
Wewe binafsi ulivyosikia kwamba umeombea mtu alikuwa akiteswa kwa miaka mingi sana, moyoni ulijisikiaje? Na je, ulimshukuru Mungu au ulijisifia mwenyewe
Hapana. Katika vitu ambavyo navyogopa sana, ndugu mtangazaji, ni kujisifu. Imeandikwa kwamba yeyote ajikwezaye atashushwa, lakini atakayejinyenyekeza ndiye atakayekwezwa. Maana Yesu kuna mahali akasema kwamba nyenyekeeni katika mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana aweze kuwatukuza na kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo nilimtukuza Mungu badala ya kujitukuza mimi, kwa sababu si mimi niliyetenda, ila iko nguvu ya tofauti ambayo ilitenda ndani yangu.
na ukasema Mungu asante? Kwa tukio lingine ambalo Mungu ashawahi kukufanyia?
Nakumbuka nikiwa naendelea na huduma, kuna kijana mmoja anaitwa Peter. Huyu kijana yuko Manyoni, Singida. Wakati huo nilikuwa Singida ninafanya huduma. Sasa huyu kijana kwa historia niliyopewa na yeye mwenyewe pamoja na ndugu zake ni kwamba alikuwa akifanya biashara na rafiki yake mmoja hivi. Sasa katika biashara zao Peter bahati mbaya akawa ameingiliwa na ibilisi, akawa amemdhulumu yule mwenzake pesa zaidi ya milioni 30. Na ni pesa nyingi nyingi sana. Sasa kilichotokea ni kwamba yule kijana alijikuta tu anakuwa anapoteza fahamu, anaanguka chini, alafu anaishiwa maji na anaparalyze. Na yule mdeni wake kwa wakati huo alikuwa haonekani, na hatuwezi kusema je, yule mdeni wake ndiye aliyemloga Peter ama vipi, tusio wachochezi. Tunaamini kwamba huyu kijana aliingiwa na nguvu za giza zingine za tofauti ambazo zilianza kuharibu maisha yake. Na huyu kijana Peter, katika lile tatizo, wazazi wake walimpeleka hospitalini. Linapokuwa linamtokea lile tatizo, madaktari wanachoweza kusave maisha ya huyu kijana ni kumpa tu zile drip za maji, lakini hawakuweza kuobserve ni ugonjwa gani unatesa maisha ya huyu kijana. Kwa hiyo siku moja wakati ninaendelea na huduma, ndugu waliweza kumleta Peter katika mahali ambapo nilikuwa nafanya huduma, na nikawajibu kwamba kwa wakati huu ninaendelea na huduma hii, ninaomba huyu mtu baada ya kumaliza huduma nitakuja kumwombea. Lakini kumbe wakati naendelea na mahubiri, hali ya yule kijana ikawa ni mbaya zaidi, wakachoropoka wakawa wamemrudisha hospitali. Kwa hiyo yule kijana baada ya kumaliza huduma sasa anamwangazangaza kumtafuta mahali ambapo alikuwa amemweka. Maana nilikuwa nahubiri, isingekuwa rahisi kuacha mahubiri afu nikaanze kuombea mtu. Nikaambiwa kwamba ameenda hospitalini. Ilibidi nichukue hatua za haraka kwenda hospitalini. Na nilipofika hospitalini nilimkuta yule kijana alikuwa na hali mbaya sana.
Na ndugu zake waliponitazama tu naingia katika mlango wa ile wodi, kijana mmoja ambaye alijitambulisha kuwa ni ndugu yake Peter alinifata akasema, ndugu yangu yu katika hali ya kufa, lakini tuna imani utakapomwombea huenda asife. Sasa utaona sasa imani inaanza kutengenezwa kutoka kwa ndugu wa Peter kwamba wanaamini atakapoombewa yule mtu atapona. Kumbuka kwamba kinachoponya mtu ni utayari wake wa kufunguliwa, lakini pia imani ya yule mtu kupokea kile kitu anachokihitaji. Unajua watu wengi, hata sisi Wakristo wengi, tuna kasumba moja, tunaamini kitu tusichokiamini. Unaweza ukawa unaomba kwamba Mungu akusaidie katika masomo ufaulu, lakini huna imani kwamba unaweza ukafaulu. Utasikia mtu anaomba anasema, basi Mungu kama ni mapenzi yako ni faulu. We have to believe on what we are praying for.
Uwe na imani.
Sasa ya uwe na imani. Sasa kwa habari ya huyu kijana, nilisogea katika kile kitanda alichokuwa amelala, nikamkuta yuko katika hali ya kufa, maana alikuwa ameanza kupandisha macho na alikuwa anakoroma, na ndugu zake walikuwa wakilia sana. Na hata mimi binafsi, kuna wakati hata sisi watumishi, au usipokaa vizuri unaweza ukajaribiwa katika huduma. Hata mimi nikahisi kupata hofu kwamba how can I pray for this person, na deliverance ikatokea akiwa katika hali hii ya kufa. Maana ndugu mtangazaji, pia ile inaweza ikawa ni kesi. Ndugu zake unaweza ukamwombea asipone, alafu ukaambiwa yule mtumishi mara mwisho ndo alimgusa, huenda amemalizia. Utaona sasa hapa. Kwa hiyo ilibidi nitoke nje kwa dakika 2, nikawa naomba rehema juu ya maisha yangu, na niliomba rehema pia juu ya maisha ya yule kijana Peter, kadri ambavyo Roho wa Mungu alivyoniongoza. Na wakati naomba nilijikuta tu natokwa na machozi, hata ndugu zake walishangaa ni kwa nini ile hali. Nilirudi pale katika kitanda alichokuwa amelazwa kijana Peter, na nilipofika pale nilimgusa katika paji lake la uso. Sikuomba sana mtangazaji, nilisema tu kwa imani kwamba Peter, hautakufa bali utaishi, na kesho muda kama huu ninayokuombea mahali hapa utakuwa unatembea. Na nikaondoka. Ndugu zake walihisi kwamba sijamwombea, lakini mimi ndo nilikuwa nimeshaomba na nimemaliza hivyo.
Lakini tunaona hapo unahubiri nguvu za Mungu.
Yes.
Lakini je, kwa mtazamaji pamoja na msikilizaji atawezaje kujua?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi pia shetani pia anatoa ishara na maajabu, na Mungu pia anatoa ishara na maajabu.
Yeah, ni kweli.
Sasa mtu atamjuaje kwamba huyu ni mtu wa Mungu kweli?
Ni kweli.
Na kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna ma TV sehemu mbalimbali tunaona kwamba ishara na maajabu na watu pia wanapenda.
Ndio.
Sasa mtu atajuaje kwamba huyu anatumia nguvu ya Mungu kweli?
Ndio. Ndio.
Atajuaje kama wewe mtumishi?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Tumalizie kwa habari ya Peter alafu nitakujibu swali lako. Nakumbuka siku ya pili, yalikuwa majira ya saa 2 asubuhi, nilipokea simu katika namba ngeni. Oh, tazama ni sauti ya kijana akajitambulisha kuwa anaitwa Peter, akasema, mtumishi, uliniombea jana nikiwa sina ufahamu, sasa ninatembea. Oh, nilitamani kurukaruka na nilishangilia sana, nikasema hakika Bwana unatenda. Kwa hiyo Peter alifunguliwa. Tuachane na hayo. Tuje kwenye swali lako la msingi kwamba leo wako mitume na manabii wengi ambao hata Biblia ilishaanza kuwatambua, akasema kwamba wengi watakuja kwa jina langu, watasema mimi ni wa Kristo na yule ni wa Kristo, lakini watatenda ishara nyingi na maajabu na miujiza kwa nguvu za giza.
Manabii ya
Na kiukweli hata katika makanisa yetu ya sasa, wachungaji wetu ni kazi ngumu sana kuaminika. Ikionekana unatenda miujiza, wanaweza ukajadiliwa sana kwamba unatumia nguvu gani. Wanaweza wakakuhisi ndio wale wale, kumbe sio. Ni kwamba Biblia imesema hawa manabii na mitume wa uongo mtawatambua kwa ishara zao na matunda yao. Unaona kwamba mti wa mzabibu hauwezi kuzaa matango pori. Unaona bana. Nikisoma Mwanzo mpaka Ufunuo katika Biblia, ndugu mtangazaji, sijawahi kuona mtume wala nabii yeyote ambaye alikuwa ili aombee mtu au amponye mtu ni lazima apewe fedha. Leo hii utaona manabii, wewe mwenyewe shahidi, unaambiwa leo hii ndugu mtangazaji kwamba Ili ni kuombea, leta milioni, leta 200,000, leta 500,000. Nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi katika hayo masuala hayo.
Wanakuambia kwamba mtumishi wa Mungu atakula madhabahuni, na zile pesa zinatoka madhabahuni.
Hakuna uponyaji ambao unaweza ukaambatana na kulipiwa. Biblia inasema kwamba katika Isaya 52 nafikiri mstari wa 3 inasema kwamba mlikombolewa bure nanyi mtakombolewa bila fedha, kwamba mlipelekwa katika uovu bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Lakini pia Yesu alipowatuma wanafunzi wake kufanya huduma aliwaambia kwamba msidai cha mtu wala fedha wala nini. Kwa hiyo of course wa madhabahuni watakula vya madhabahuni, lakini si kwa utaratibu wa kusema kwamba ili ni kuombee leta 200,000. Hapana, nafikiri wa madhabahuni watakula vya madhabahuni kutokana na jinsi Mungu atakavyowagusa hawa waumini anaowaongoza katika sadaka wanazotoa, lakini sio kwamba eti huduma uifanye kuwa biashara. Hakuna uponyaji wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi niwahakikishie Watanzania na watangazaji na watazamaji wetu kwamba Mungu yupo, Yesu yupo na anatenda, na niseme kwamba ni huduma ya tofauti sana, najua ni mpya sana hapa nchini Tanzania, ndo imeanza, na hakika sisi tunatenda kazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana utaangalia hata Nabii Eliya akaweka ligi na miungu bahari, akawaambia kwamba mimi nitaomba Mungu yule atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa. Kwa hiyo hata mimi niseme hivi kwamba ingelikuwa ni vyema hawa mitume na manabii wa uongo wakaacha, kwa sababu ipo siku mnaingia kwenye moto, kwamba wanadanganya wengi, na ni kazi kutambua huyu ni wa Mungu ama ni wa shetani, kutokana na ambavyo wanaligeuza neno la Mungu katika uovu wao, wanaligoshi neno la Mungu. Lakini niwahakikishie Watanzania kwamba aliye wa Mungu atajulikana na atatambulika kwa matendo na ishara na miujiza anayoitenda, lakini pia kupitia huduma iliyomo ndani yake. Sijai kuona mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu ambaye anakuambia ili nikuombee upone katika ugonjwa huu nipe 200,000. Hapana, huo ni wizi na ni utapeli.
Tuzungumzie kipindi ambapo upo chuo, ulimjaribu Mungu, lakini pia Biblia inasema kwamba
Yes. Usimjaribu Bwana.
usimjaribu Bwana, lakini pia Biblia inasema kwamba mtafute elimu.
Ndio.
Wewe ilikuwaje ukatumia hela za ada alafu ukamwambia Mungu tenda hapa, wakati Mungu wetu ni Mungu pia wa utaratibu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kwamba wakati niko chuo, nafikiri CASFETA uliwahi kuisikia. Ya, ni chama cha Injili cha Kikristo cha Kipentekoste ambacho kimeenea kuanzia primary mpaka university. Ninakumbuka tulikuwa katika kipindi cha kufanya mitihani na ilikuwa ni semester yangu ya mwisho wakati namaliza mwaka wangu wa tatu chuo, na kwa wakati ule ilikuwa ni kipindi cha mitihani, lakini wakati huo huo wiki moja kabla ya wiki ya nyingine ya kuanza mitihani tulikuwa na mkutano wa Injili unaohusu CASFETA, na kule hatukuwa na fedha, kulikuwa na uhitaji, na sisi ndio wabeba maono wa ile CASFETA. Kwa hiyo ilinilazimu nichukue kiasi cha shilingi 300,000 nikapeleke kule ambao nilipaswa kulipa ada, ili nikalipe kule, nipeleke kule kwenye mkutano wa Injili, kazi ya Mungu iweze kufanyika.
Ya chuo.
Na niliamini kwamba kwa sababu nimetoa kwa ajili ya Mungu, hivyo Mungu hata nipungukia katika hii mitihani angeweza kunipa fedha nyingine. Lakini sasa kilichotokea ni hiki, mpaka ile siku ya mtihani inafika, sikuwa nimepata ile 300,000. Na kwa sheria za vyuo vingi ni kwamba usipolipia mitihani hata matokeo yanaweza yakafichwa na unaweza usifanye mitihani kabisa. Kwa hiyo hata mimi nikawa nimezuiwa kufanya mtihani.
Sasa bana hapa mimi sasa maisha yangu yameshafeli kabisa. Nitaeleza nini nani wazazi?
Huo ndo ulikuwa mtihani, maana ingelikuwa ngumu sana kumpigia simu baba au mama kumwambia baba, sijafanya mtihani. Angeniuliza ni kwa nini sijafanya, na wakati anajua kuna pesa ambayo amenipa ili nikalipe ada. Sasa mimi baada ya kulipa ada nimepeleka kule ikafanya kazi ya Mungu. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, na kwa kweli sikuweza kueleza hilo jambo, isipokuwa yuko ambaye nilimweleza, ambaye ni Mungu Baba. Nikasema hakika Bwana, Umesema tumshike elimu tusimwache aende zake, maana huyo ndiye uzima wetu. Sasa mimi pesa nimetoa kwa ajili ya kazi yako, tazama nimezuiwa kufanya mitihani. Yesu, naomba utende. Kwa hiyo nilimwomba Mungu kwamba kabla ya kufungua chuo, kikawaida unapofungua chuo ile wiki mbili za mwanzo chuo kinapofunguliwa, kuna watu ambao wanakuwa hawajafanya mitihani kwa sababu mbalimbali, ambapo mara nyingi ile mitihani inaitwa special. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa amefeli baadhi ya masomo, wanafanya supplementary, wengine wana carry over na kadhalika. Na mara nyingi unapofanya special kwa issue ya kuwa hukufanya kwa sababu hujalipa ada, you have to recover that debit. Ni kwamba mpaka chuo kinafunguliwa sasa kwa mara nyingine tena, hiyo tarehe ya kufungua chuo inafika, sikuwa nimepata hicho kiasi cha 300,000.
Ikawaje?
Nakumbuka sikuwa nimeattend eneo la chuo na ni hapa tu Tabora, Teofilo Kisanji University. Kwa wakati huo nakumbuka nilikuwa Morogoro na nilikuwa nina huduma kijiji fulani kinaitwa Mfulu ndani ya wilaya ya Kilosa, na ilikuwa ni siku mbili sasa zimesalia ili ile mitihani ya special ianze, maana chuo kimeshafunguliwa na watu wanafanya maandalizi ya kufanya ile mitihani. Sasa kwa sababu ninafahamu kwamba ile mitihani ya special ikifika na hujalipa ada, basi utadisco au uta carry over unless otherwise usubiri amri ya chuo kama utapostpone semester uweze kuendelea ama la. Kwa hiyo sikuwa kabisa na wazo la kurudi tena Tabora, nikasema Mungu, mimi kazi yako nitaendelea kuifanya hata kama utakuwa hujanipa ile ada, ingawa nilikuwa na imani ipo siku lazima atatenda. Kwa hiyo wakati natafakari lile jambo, muda ule ule, tazama, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa John Kuyela ambaye na yeye alikuwa na tatizo kama langu, lakini huyu mtu alikuwa hajaokoka, ila ni rafiki. Akaniambia, rafiki, mimi nimepata hiki kiasi, ninaomba uje tufanye mtihani. Nikamwambia hapana rafiki, mimi sijapata, nakujaje kufanya mtihani, wale watu watanizuia. Tazama, nikakumbuka kwamba kuna mahali Biblia inasema Yesu anaweza kufanya njia pasipo na njia, na yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tena Biblia inasema tukiwa na imani tuombe lolote kwa jina lake Yesu atalitenda. Kwa hiyo kupitia imani ile ile nikamwambia John, hakika ingawa sijalipa hawa jamaa wanadai 300,000 yao, lakini nitakuja kufanya mitihani. Kwa hiyo ninakumbuka usiku ule nikalala. Kesho yake sasa, hapo imebaki siku moja ili mitihani ifanyike, nikaanza safari kutoka Morogoro kuja Tabora kwa ajili ya kufanya mitihani ya special. Nakumbuka paka nafika chuo, kesho yake kwenye kipindi cha mitihani, kwanza ikumbuke nilikuwa sijasoma na nilikuwa sijalipa ada, lakini kwa ile imani niliingia. Nimefika ofisini nikashangaa mhasibu ananipa kadi ya mtihani na sijalipa. Nikashangaa naingia kwenye chumba cha mtihani, siruhusiwi, sizuii tena kutokuendelea na mtihani. Nikajikuta mtihani wa kwanza nimefanya, mtihani wa pili nimefanya, mtihani wa tatu nimefanya, na mengine nikamaliza. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la ajabu sana, hata mimi nilijishangaa.
Na je, rafiki yako alikulipia ada au alikudai baadaye, ulikuacha tu ufanye mtihani?
Hakuwa amenilipia ada, yaani niliingia tu kuomba nifanye mtihani na wakaniruhusu nifanye, na nilikuwa sijalipa ada, na wao wanajua kwamba sijalipa ada, na sijui ni kitu gani kilichowasukuma mimi nifanye, kwa sababu nakumbuka ile namaliza mtihani wa mwisho ndo wanakumbuka kwamba nakutana na academic mmoja ananiambia, kijana, mbona hujalipa ada na umefanya mitihani? Na nimeshafanya, ingawa tangu nafanya alikuwa anashuhudia wakati nafanya. Kwa utatazama kwamba huenda Mungu alikuwa amewapiga upofu. Kwa wanakuja kukumbuka nimeshafanya mitihani na nikafanikiwa kufanya na nikamaliza salama na nikamshukuru Mungu kwa jambo lile kwa kweli.
Kuna watazamaji ambao kuna mambo mengi sana ambayo wanatamani wayafanye lakini wanashindwa kwa sababu wewe umepita vingi, umeomba sehemu nyingi, Mungu akutendea mambo mengi.
Ndio, ndio. Ndio.
Ulikuwa unawaambia nini sasa watazamaji?
Kwanza niseme kwamba inawezekana kuna mtu ameomba jambo ambalo limesumbua maisha yake. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni matatizo ya ada, ni mwanachuo. Niseme kwamba usikate tamaa.
Mungu huyo huyo unayemwamini ndiye Mungu atakaye kuchomoa ama kukutoa katika shida uliyokuwa nayo. Yamkini ni mwanafunzi unadaiwa ada, hauna haja ya kwenda kujiuza, hauna haja ya kutembea na wanaume ili upate pesa, hakuna haja ya kukata tamaa. Amini kwamba Mungu hatakuacha katika shida uliyokuwa nayo. Inawezekana ni mgonjwa, madaktari wamesema kwamba ugonjwa wako hauna dawa. Inawezekana ni mama ambaye tumbo lako unahisi limefungwa na umetembea kwa waganga na kwa madaktari, yamkini wamekutabiria mambo mengi. Madaktari kwa utaalamu wao yamkini wamesema kwamba huwezi tena kupata watoto. Lakini nitumie fursa hii kukwambia kwamba yuko Mungu anayeweza kukutendea jambo la ajabu na la kushangaza katika maisha yako. Nichukue fursa hii kusema kwamba yeyote ambaye uko ndani ama nje ya Tanzania, una jambo lolote ambalo limekushinda, limekusababisha ukate tamaa, yamkini ni ugonjwa, yamkini ni tumbo lako limefungwa, unatamani Mungu akufungue upate uzao. Hebu niseme kwamba usikate tamaa. Chukua fursa ya kumwamini huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Asante sana mtazamaji. Tulikuwa na Kadutu, umesikia sehemu ambazo amepita, ameombea watu wamefunguliwa.
Ndio.
Umesikia yule mama pita pia, umesikia pia ushuhuda wake mwenyewe. Pesa alipeleka kule. Kikubwa sana ni kumsikiliza Mungu. Mimi naitwa Silas Dennis.
Tangaza biashara yako sasa na Uhai Media kwa gharama nafuu zaidi katika YouTube, Instagram, Facebook. Ili kutangaza nasi, wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0756 264 880 au emails masoko@radiohai.co.tz pamoja na md@radiohai.co.tz. Sisi tunakuweka karibu.